Footprint itself.
Laikipia legislators have united to fight insecurity on the borders with the neighboring counties, where cases of cattle theft have been rampant. Laikipia East MP Mwangi Kiunjuri and his Laikipia North counterpart Sarah Korere have noted that it will be a Laikipia affair to fight for the security of the county from insurgents from Isiolo, Samburu and Baringo. Speaking at Ngenia in Laikipia North, the two legislators said that for decades, Laikipia has been the talk of the day when it comes to insecurity, and it is high time all leaders united to ensure that the county is secure. Kiunjuri said that other county governments are offering stipends to their national police reservists as a motivation, something that Laikipia should think of.
Wewe kama ndio wa neighbor, you must respect watu ya Laikipia. Wale watu wa Laikipia North wako na haki ya kufuga ng'ombe yao na mali yao, kama mtu ako Isiolo, kama mtu ako Samburu, kama mtu ako Garissa. Kwa hivyo lazima tuanze kufunga kutoka kwa mipaka huko mbali, ili tujue waizi wetu ndiye tumebaki naye. Wale waizi tunataka kubaki naye ni wale waizi wa lori, wa ng'ombe ya lori. Laikipia North lazima tutaweka mipaka yetu na tuheshimike Laikipia North, na tunapiga kura ya kujiheshimu kama watu ya Laikipia.
Ndugu zangu, wacheni niwaambie, wizi haina kabila na mwizi hana rafiki. Mkiwakubalia watu kutembea tembea, hata vijana wenu watashikwa, wataingizwa kwa wizi ya mfugo. Mtakuwa mnafikiria mnaibiwa na Ndorofo ama Samburu, lakini yuko wenu wanaonesha mahali ng'ombe iko. Etiguo ati mtu ametoka Doldol amekuja pale Jikaze, anajua boma gani iko na ng'ombe sijui gani, kwani ni malaika?
Members of the County Assembly and local leaders from Nakuru have termed as illegal.